Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala al-islam was-sunnati wa ala manhaji salafil ummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, katika darsa ya kitabu Sahihul Bukhari leo insha Allahu taala tutaingia katika mlango wa pili baada ya kumaliza mlango wa kwanza uliokuwa ukizungumzia vipi ulikuwa wahi ukiteremka kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, au ukiteremka juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Leo anasema al-Imam al-Bukhari, babul imani. Mlango tunaoingia sasa ni mlango wenye kuzungumzia masala ya imani, kama tulivyoanza kufafanua maana ya imani katika darsa zilizopita nyuma. Nini imani katika sheria? Ikizungumzwa iman huwa inakusudiwa nini? Tulielezea kidogo katika darsa zilizopita, na leo sasa tunaanza kuingia ndani ya mlango wenyewe, kuanza kuziona zile hadithi ambazo ameziweka Imam Bukhari na kuzikusudia tuzisome katika mlango huu. Anasema babul imani, mlango wenye kuzungumzia masala ya imani, wa qauli an-nabii sallallahu alayhi wasallam, na kauli ya Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama ambayo inasema buniyal islamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya mambo matano. Umejengwa Uislamu juu ya mambo matano. Bila ya mambo matano hayo, manake Uislamu wa mtu unawezekana ukawa unayumba, na wakati mwingine kuna baadhi ya mambo yakiwa hayakusimama Uislamu haupo kabisa. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala hawezi kuukubali Uislamu wa mja yakiumba mambo matano hayo. Yametajwa katika hadithi. Jambo la kwanza, shahadati an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia ya kwamba hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Nabii Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wa iqami salati, na kusimamisha swala, wa itai zakati, na kutoa zaka, wa saumi ramadhana, na kufunga mwezi wa Ramadhani, wa haji albaiti lilmustatia, na kwenda kuhiji nyumba ya Allah tabaraka wa taala kwa yule atakayekuwa na uwezo wa kimali na uwezo wa nguvu za kiwiliwili kwenda kulitekeleza jambo hilo la ibada ya haji. Mambo hayo matano ndiyo ambayo Imam Bukhari anatuanzia katika mlango huu. Anasema tutakwenda kuichambua kauli ya Mtume inayosema bunia alislamu, umejengwa Uislamu ala khamsin, juu ya mambo matano. Wa maana alhadithi, na maana ya hadithi hii tutakayoisoma, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, anasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, buniya alislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano, juu ya mambo matano. Ai, yaani anna alislama, kwa hakika Uislamu wa mtu la yaqumu, hauwezi kusimama ukajishika sawasawa, wala yatahaqqaqu, wala hauwezi kuhakikika kamilan, ukawa ni kamili kabisa umetimia. Akafufuliwa mja mbele ya Mwenyezi Mungu akalipwa malipo wanayostahiki kulipwa Waislamu, mpaka akaingizwa katika magurupu ya watu ambao Mwenyezi Mungu amewakubali. Inna dina inda Allahi lislamu, hakika ya dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Basi mtu asije akafahamu kwamba Uislamu ni kitu cha uzembe uzembe, ni kitu cha kawaida, mtu yoyote anaweza kuokota tu akenda nacho.
Alafu akafa kikamnufaishe huko mbele ya Mwenyezi Mungu, bila ya kusimamia yale mambo ambayo Mungu muumba aliyesema waraditu lakumul islama dina, na nimeridhia kwenu Uislamu uwe ndio dini ya sawasawa, kaweka nguzo. Bila kusimamisha mambo hayo, Uislamu wa mtu unaweza ukawa unayumba vibaya mno. Anna alislama, ni kwa hakika Uislamu wa mtu la yaqumu, hauwezi kusimama, wala yatahaqaqu, wala hauwezi kuhakikika kamilan, katika hali ya ukamili, illa, isipokuwa bihadhihi al-a'mali al-khamsati, kwa haya matendo matano ambayo tutayakuta katika hadithi hii na kuyachambua. Fal'amalu al-awwalu, basi tendo la kwanza ambalo ndilo litamuingiza mtu katika Uislamu, mengine yanayofuatia ni yenye kukamilisha tu ule Uislamu wake. Kwanza kabisa lenye kuonyesha kwamba huyu amekubalika ni Muislamu, min a'mali lislami, katika hayo matendo ya Uislamu, yani yanayojenga Uislamu, ashahadatani, kwanza ni zile shahada mbili, mtu kuzisimamisha sawa sawa. Hapa kidogo tutakaa kitako kidogo, sio sana, kidogo tuelewe falsafa ya shahada mbili, kwa sababu katika pahala panapochezewa, halafu pahala penyewe ni hatari kuliko maeneo yote, ni very sensitive section, ni katika section ambayo iko nyeti sana katika Uislamu, ni hapa pahala penye hizi shahada mbili hizi, kiasi cha kwamba amali ya mtu inawezekana nyingine yoyote inayokuja huko mbele, ikiwa ni swala, ikiwa ni funga, ikiwa ni zaka, ikiwa ni haji, chochote kiwacho, inshallah kinawezekana kikapigwa na ukuta kikatupiliwa mbali bila ya kusimama vizuri barabara jambo hili la ashahadatani, shahada mbili. Utaona kwamba ni pahala pazito sana, lakini vile Waislamu au wanaojinasibisha na Uislamu walivyopachukulia, wamepachukulia katika jambo jepesi jepesi sana kabisa kabisa. Shahadatu an la ilaha illa Allah, jambo la kwanza ni kushuhudia ya kwamba, au shahadati kwa kuunganisha na hadithi, buniya alislamu ala khamsin, ay ala shahadati an la ilaha illa Allah. Kwanza ni juu ya kushuhudia kwamba hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah jalla jalaluhu, wa anna Muhammadan rasulullahi, na kwamba Mtume Muhammad ndiye mjumbe wa Mwenyezi Mungu aliyekuja kukamilisha sheria ya Kiislamu. Wa huma al-unsuru al-asasiyu, na nguzo mbili hizo au shahada mbili hizo, al-unsur ndiyo jambo, al-asasiyu jambo la msingi kabisa, alladhi jambo ambalo la yatahaqqaqu al-islamu, hauwezi kuhakikika Uislamu, islamul abdi, Uislamu wa mja yoyote awaye yule, haiwezi kuhakikika Uislamu wake illa biwujudihi, isipokuwa kwa kupatikana hili. Na ndio maana kwanza mtu akiwa katika dini isiyokuwa hii, kwanza kabisa huambiwa tamka hili, na kama atatamkishwa kwa Kiarabu hafahamu kinasemwa nini, ni aula asaidiwe kwa lugha ya Kiswahili ili aelewe vizuri. Ukitamka hapa unasema nini? Kama moyo wako bado haukukubali basi bakia huko huko, ila ukiingia huku ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah, maanake vilivyobakia vyote ushavipiga na kiambaza, sitokwenda kuabudia chochote na ibada zangu sitozifanya kwa ajili ya yoyote isipokuwa Allah. Hii ni pingu anajitia mwenyewe. Aambiwe hapa unakiri kwa moyo wako na unatamka kwa ulimi wako ya kwamba hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Sasa tukikuona unachezea jambo la ibada, mara umekwenda kuabudia chengine kisichokuwa Mungu, au unafanya ibada unamfanyia Mungu, ndani yake unakusudia wengine wasifu, wengine waone, ipendeze. Hayo mambo maana yake mtu akuifahamu vizuri la ilaha illa Allah. Wahuma, na mambo mawili haya, al-unsurul asasiyu, ndiyo nguzo, ndiyo jambo La msingi kabisa, alladhi, jambo ambalo la yaqumu au la yatahaqqaqu islamu labdi, haiwezekani ikahakikika Uislamu wa mja illa biwujudihi, isipokuwa kwa kukuwepo jambo hili, kwa kupatikana jambo hili. Faman lam yati bishahadataini, basi yoyote yule ambaye hakuleta shahada mbili akazitamka, la yakunu musliman asla, huyo hawezi kuwa muislamu aslan hata siku moja. Sharti kwanza atamke hizo shahada, na kutamkwa kwake ndiyo leo tunataka tukae kitako kuzungumza nini maana ya mtu kutamka shahada. Pasichezewe pahala hapa. Wako baadhi ya watu wanajinasibisha na Uislamu, lakini wanapachezea uchezeaji usiostahiki kabisa. Ni jambo bonge la jambo moja nyeti. Anasema wa maana ashahadataini, na maana ya hizi shahada mbili, mtu akisema la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi, nini maana yake? An yantiqa al-abdu, ni kule kutamka mja wa Kiislamu au mja yoyote yule, bishahadati alla ilaha illa Allah, aitamke ile shahada ya kushuhudia ya kwamba hakuna yoyote anayestahiki kuabudiwa kwa haki. Hili neno anayestahiki kuabudiwa kwa haki, hili ndio neno tegemezi pahala hapa. Maana yake vipo vinavyoabudiwa vingi, wengine ni watu, wengine ni ng'ombe, wengine kadha, wengine kadha, lakini vyote havistahiki kuabudiwa kwa haki. Wa anna Muhammadan Rasulullahi, na atamke ya kwamba Muhammadi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mu'tarifan, hali ya kuwa anakiri kwa moyo wake, biwahdaniyati llahi, ule upweke, umoja wa Mwenyezi Mungu. Mungu yuko peke yake, hana msaidizi katika jambo lolote, hastahiki kuabudiwa mwingine pamoja na yeye. Ukiambiwa mu'tarifan, uwe wewe ni mwenye kukiri biwahdaniyati llahi, ule upweke wa Mwenyezi Mungu kwamba yuko peke yake, lazima ulithibitishe hilo katika sekta tatu. Uthibitishe kwamba Mwenyezi Mungu yuko peke yake katika vitendo anavyovifanya, hashirikiani na yoyote. Kwa mfano, katika masala ya kuumba, uumbaji ni wa Mwenyezi Mungu peke yake, hashirikiani na yoyote. Katika masala ya kuruzuku, riziki anaruzuku Mwenyezi Mungu, hashirikiani na yoyote. Sasa asije mtu akachezewa itikadi yake kwamba kuna mtu anaweza akampa kitu, hicho kitu kikamfungulia milango ya riziki, kwamba kuna mtu anaweza akampa mtoto, yeye yumo ndani ya ndoa miaka nenda miaka rudi, hana mtoto, eti akaambiwa kuna pahala ukenda huko utapata mtoto, akaweka yakini hasa kwamba fulani anaweza kusababisha mtu kupata mtoto. Kaharibu itikadi Muislamu. Na hapo inaonekana kwamba ile itikadi yake ya kukiri ya kwamba biwahdaniyati llahi, upweke wa Mwenyezi Mungu peke yake katika vitendo vyake, bado haikukita vizuri katika moyo wake. Hapa pahala ambaye ni Muislamu wa kale na kale wa kuzaliwa au Muislamu mpya, lazima ashikwe sikio vizuri. Ukisema la ilaha illa Allah umezungumza nini? Hilo ni jambo la kwanza. Mu'tarifan biwahdaniyati llahi, awe anakiri ule upweke wa Mwenyezi Mungu katika vitendo vyake kwanza. Pili, fi ibadatihi, katika ibada zake akiri Mwenyezi Mungu yuko peke yake katika kuabudiwa, hastahiki yote kupelekewa maombi, kupelekewa ibada. Wa fi asmaihi wa sifatihi, na katika majina yake na sifa zake, hakuna mwenye sifa zinazolingana na Mwenyezi Mungu, kwamba eti anavyoona huyu ni kama anavyoona Mungu, anavyosikia huyu ni kama anavyosikia Mungu. Hapana kabisa, haifanani wala haifanani wala haifanani. Laisa kamithlihi shay'un, hakuna mfano wa Mwenyezi Mungu chochote kile. Kusikia kwa kiumbe ni kwenye upungufu ndani yake. Anaweza akasikia kisemacho hapa, lakini nje ya msikiti kuna watu wanazungumza wasikii. Mungu muumba anasikia kila mnong'ono, yaalamu asirra wanajwa. Mwenyezi Mungu anafahamu siri za watu, wanajwa na minong'ono. Maanake minong'ono ni alkalamu alkhafi.
Alladhi tunaji bihi sahibaka, ni maneno ya chini kwa chini ambayo wewe unanong'ona na mtu asikii mwingine, ni wewe na yeye tu. Basi Mwenyezi Mungu anayasikia kwa kila mmoja, kila sekunde, kila dakika, popote pale alipo. Achilia mbali mnong'ono, mnong'ono ni mbali, mnong'ono ni mkubwa sana, si unatikisa midomo. Kilichomo ndani ya moyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akijue. Basi ujue kwamba ujuzi wake, ikisemwa huyu ni mjuzi na Mwenyezi Mungu ni mjuzi, usije ukafananisha kwamba eti ujuzi wa huyu unafanana na ujuzi wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anajua makubwa kupo na kujaa. Hiyo ndiyo maana ya kukiri kwamba Mwenyezi Mungu yuko peke yake katika sifa zake vile vile. Wa risalati Muhammadin ibni Abdillahi, lakini pia unatakiwa ukiri mu'tarifan, ukiri birisalati Muhammadin, kwa ule utume wa Nabii Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, musaddiqan biqalbihi, hali ya kuwa mtu anasadikisha hayo kwa moyo wake, bihima, kuyasadikisha mambo mawili hayo, asipinge wala asiwe na mashaka. Mu'taqidan, tena akiwa anaitakidi, isitoshe kwenye kutamka tu iwe basi, la, mu'taqidan, awe anaitakidi limaanahuma, zile maana za hizo shahada mbili. Shahada ya kwanza inasema hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Shahada ya pili inasema Muhammad ndiye mjumbe wa Allah. Tutakuja kuona muktadha, nini inahukumu shahada mbili. Ukisema hivyo inakulazimisha nini? Basi na hayo lazima mja ayaitakidi, hayo ambayo yanalazimishwa na shahada mbili. Mu'taqidan limaanahuma, awe mtu anaitakidi zile maana zake. Amilan bimuqtadahuma, awe anafanyia kazi, anayatenda yale yanayohukumiwa. Muktadha ni kile ambacho kinahukumiwa na hayo mambo mawili. Kwa mfano, ukisema wewe kwamba hili ni andazi, neno lako hilo, sentence umesema hili ni andazi, sentensi hii kwa kuwa hili ni andazi yalazimisha kwamba hichi ni chakula watu wanakula. Neno hili ni andazi yalazimisha kwamba hiki ni chakula. Maanake hakuna mtu anayefikiria kwamba andazi ni spana ya kukaza kwenye ringi la gari hivi. Hakuna mtu anafikiria hivyo. Kuna kitu cha muktadha. Ukisema hivi yalazimisha iwe hivi. Basi unaposema ashhadu an la ilaha illa Allah, kuna mambo lazima. Aha, umesema hivi, basi itakulazimisha ufanye hivi. Ukisema Muhammadun Rasulullah, itakulazimisha ufanye hivi. Basi amilan, lazima uyafanye limuktadahuma, yale yanayolazimishwa na yanayosababishwa na shahada mbili hizo. Hadhihi hiya shahadatu, hii ndiyo shahada, allati, shahada ambayo tanfa'u sahibaha, itamnufaisha yule mwenye kuileta shahada hiyo, fi dari al-akhirati, katika mji wa akhira, huko tunakokwenda mbele ya Allah, bila kupita katika vipengele hivi. Kukiri kwamba Mwenyezi Mungu yuko peke yake, kukiri ule utume wa Nabii Muhammadi, tena kusadikisha kwa moyo, kuitakidi maana yake na kufanyia kazi kile kinacholazimishwa na hizo shahada mbili. Bila ya hivyo mtu hatonufaika na shahada yake huko akhera, kama tutakavyoona hapa. Anasema hadhihi hiya shahadatu, hii ndiyo shahada allati, ambayo kwamba tanfa'u sahibaha, itamnufaisha yule sahib atakayeleta shahada hiyo, fi dari al-akhirah, katika mji wa akhira. Fa yafuzu biljannati, atapata kufanikiwa, kufuzu kuingia peponi. Wayanju minan nari, na ataokoka kutokana na moto wa Jahannam. Amma mujarradu nutqi, ama kule kutamka tu, mujarrad wa kutamka tu, katamka mdomoni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, wa unaamini? Ninaamini. Anasema tu, lakini moyoni hakuna ile kukiri kidhati, kusadikisha. Alafu mwingine anasema afanyii kazi ile muktadha wa shahada. We unasema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, Unashuhudia ya kwamba Muhammad ni mjumbe aliyetumwa na Mwenyezi Mungu. Maana ya mjumbe ni nini? Maana yake kapewa ujumbe aje akufikishia wewe, kisha wewe unafanya mambo ya kizushi, unafanya bid'a, na ukiambiwa mtume akufundisha unasema kwani kuna ubaya gani? Hukufahamu kwa nini huyu ni mtume. Laiti ungelifahamu kwa nini huyu ni mtume, kapewa ujumbe maalum, nenda kaufikisha ujumbe huu kwa viumbe, usingethubutu kufanya jambo ambalo halimo katika ujumbe wake. Lakini kuonyesha kwamba kuna watu hawakufahamu bado nini maana ya haya mambo, ndiyo maana wanapachezea pabaya sana katika mambo hapa. Wa amma mujarradu nutqi bishahadataini, ama ule mujarradi, kule kutamka tu zile shahada mbili, wa alinqiyadi li sharai lislami dhahira, na kuzinyenyekea, yaani kuzitekeleza sheria za Kiislamu dhahiran, kwa dhahiri. Anaonekana mtu anainama, anainuka, anaswali dhahiri, anafanya, sio kwamba afanyi. Maa adami i'tiqadiha batina, lakini ni pamoja na kuto kuitakidi mambo hayo ya shahada batinan, kwa undani wake, ndani ya moyo hayuko hivyo kwamba ni kweli Mwenyezi Mungu peke yake, ni kweli Muhammad ndiye aliyekuja na ujumbe, hatustahiki. Alibadatu la tu'rafu illa min jihati rasuli, ibada haiwezi kutambulika isipokuwa mpaka watu wapite kwa mtume. Moyoni haiko hivyo, ila huku juu ukimtizama anaswali, anainama, anainuka, ni mujarradun nutqi, katamka tu shahada mbili, Muhammad Rasulullah, la ilaha illa Allah, wal inqiyadi, na ananyenyekea, anatekeleza li sharai lislami, zile sheria za Kiislamu dhahiran, kwa dhahiri, maa adami i'tiqadiha batina, lakini pamoja na kuto kuitakidi kwa ndani ya moyo wake. Fa inna dhalika, kwa hakika jambo hilo, la yanfa'u sahibahu, halitomnufaisha yule sahib atakayelifanya jambo hilo, fi dari al-akhirah, katika mji wa akhira. Wala yunjihi au wala yunajihi, wala halitomuokoa yeye min annari, kutokana na moto wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Tutaona mifano huku kwenye Qur'ani, kuna watu wamesema sisi tunaamini Mungu ni mmoja, wakionekana misikitini Mwenyezi Mungu akahukumu kwamba hawa watu nitawatia adabu. Kwa nini? Kwa sababu wametamka tu kwa ndimi zao, wanafanya kwa vitendo vyao, ila sharti la kuitakidi kwa moyo, hichi ninachokisema ndivyo ninavyoitakidi. Lilikosekana hilo. Lilipokosekana ikawa ni sababu ya Mwenyezi Mungu kuwaandalia adhabu kali huko tunakokwenda mbele yake. Kwa nini nasema hivi kwamba mtu akitamka tu kwa ulimi na bila ya kuitakidi kwa moyo hawezi kuepukana na adhabu? Lianna ash-shahadata, kwa sababu ile shahada ile allati nataqa biha lisanuhu, shahada ambayo imetamkwa na ulimi wake. Nataqa biha lisanuhu, shahada iliyotamkwa na ulimi wake huyu, duna muwafaqati alqalbi, pasi na kuwafikiana na moyo, pasi na kuwafikiana na moyo, alaiha, juu ya shahada hiyo, la yantabiqu alaiha maana shahada, haiwezi kufungamana kisawasawa maana ya shahada. Alladhi, shahada ambayo huwa al-ikhbaru an amrin mutayaqanin qata'a, shahada maana yake ni kutoa habari juu ya jambo ambalo mutayaqan, limeyakinishwa, qat'an, moja kwa moja. Kwanza ilivyotakiwa hasa mtu kwanza ikite ndani ya moyo wake, ulimi unakuja kwa step ya pili na vitendo ni step ya tatu kuja kufanyia kazi. Kwanza ni moyo. Sasa ikiwa mtu amekuja kwenye step ya pili, step ya kwanza kwenye moyo hamna kitu, maanake ndo anaambiwa imnufaishi. Shahada ambayo inatamkwa kwa ulimi wa mtu duna muwafaqati alqalbi alaiha, bila pasi na kuwafikiana moyo juu ya shahada hiyo, la yantabiqu, haifungamani alaiha, juu ya shahada hiyo haiwezi kufungamana maana shahada, ile maana ya shahada kikweli kweli. Alladhi, maana ya shahada ambayo huwa al-ikhbaru, Ni kule kutoa habari an amrin mutayaqanin qat'a, juu ya jambo ambalo mtu ameliyakinisha katika moyo wake moja kwa moja. Wewe unasema kitu kwenye ulimi ambacho bado hujakiyakinisha katika moyo, amna kitu hapo. Wala tatawaffaru fiha shurutu shahada, wala jambo hilo la mtu kutamka kwa ulimi wake, la tatawaffaru fiha, haiwezi kutimia katika kitendo hicho shurutu ashahadati, yale masharti ya shahada, allati, ambayo hiya alilmu, sharti la kwanza ni elimu, kujua unasema nini. Waliyaqinu, sharti la pili ni yaqini. Kwa hivyo mwenye kusema kwa ulimi hali ya kuwa mdomo nani moyo haukuyakinisha, sharti limefeli. Ndio maana anasema wala tatawaffaru fiha ashurutu, wala hayatimii katika jambo hilo kitendo cha mtu kusema kwa ulimi, moyoni hamna kitu, hajatimiza masharti bado. Na shahada unapoitamka lazima uwe una yaqini. Wal-i'tiqadu, na kuitakidi hicho unachokisema, wasidqu, na kusadikisha bila ya kukadhibisha, wal-ikhlasu, na kufanya hilo jambo kwa ikhlas, uliseme na uliitakidi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, si kwa sababu ya msukumo wa watu. Watu wamekusukuma, fanya fanya fanya, ukawa unafanya kwa ajili ya watu. Hapana, iwe ni moyo kilichokusukuma wewe ni hofu ya kumwogopa Allah, ndiyo kuingia katika shahada mbili. Fala budda fi shahadati, basi hapana budi katika hii shahada, min i'tiqadi alqalbi biha, ipatikane itikadi ya moyo kwenye shahada hiyo, lazima moyo uitakidi. Wa imanihi, na kuamini huo moyo huo uamini vile vile, bimaanaha, ile maana ambayo inalazimishwa na shahada. Wa yuakidu dhalika, na kinatilia mkazo jambo hilo, ma jaa fi riwayatin ukhra lilbukhari, hadithi ambayo imekuja katika riwaya nyingine aliyoitoa al-Imamu al-Bukhari. Hii riwaya inayotajwa sasa ndo inatilia mkazo lazima kuamini kwa moyo. Anasema buniya al-islamu ala khamsin, Uislamu umejengwa juu ya mambo matano. Miongoni mwa mambo matano hayo, imanun billahi wa rasulihi, ni kumwamini kidhati kabisa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Maana yake riwaya hii inafasiri pale iliposemwa shahada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, kushuhudia ya kwamba hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Nini maana yake? Maana yake ni iman billahi wa rasuli. Riwaya hii yafasiri riwaya tunayoisoma hivi sasa. Wa fi riwayati Muslim, na katika riwaya aliyokuja nayo Imam Muslim anasema ala an ya'budu Allaha wa yakfura bima dunahu, au ala an yu'bada Allahu. Nini maana ya Uislamu? Uislamu umejengwa katika jambo hili, an yu'bada Allahu, aabudiwe Mwenyezi Mungu peke yake, wa yukfaru au wa yukfara, na vikufuriwe vikataliwe, bima dunahu, vyote visivyokuwa Allah jalla jalaluhu. Riwaya hizi zatilia mkazo sasa hiyo maana ya shahada ambayo alikuwa anaieleza hapo mwanzo. Sasa anasema wa amma shurutu la ilaha illa Allah wa tafsiluha. Ama sasa tukianza kuzingatia yale masharti ya la ilaha illa Allah, ikisemwa shahadati an la ilaha illa Allah lisiwe ni jambo tu kutekelea jambo jepesi, la, lina masharti yake yenye kuzingatiwa katika sheria ya Kiislamu. Yakikosekana haya masharti, do mja ameangukia pahala pamoja pabaya sana, haikubaliki mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa dalili ambazo zitakuwa zinatajwa moja baada ya moja katika masharti haya. Wa amma shurutu la ilaha illa Allah, ama tukianza kuangalia masharti ya la ilaha illa Allah wa tafsiluha, na upambanuzi wake, fakama yali, ni kama hivi ifuatavyo. Anasema ashartu alawwalu, sharti la kwanza, alilmu, ni elimu. Sharti la kwanza, anayetamka la ilaha illa Allah awe na elimu juu ya hilo neno analolitamka.
Asiwe alitamka kiujinga ujinga tu, karembea rembea tu, hata pengine maana yake kama si lugha yake, mathalan lugha ya Kiarabu, basi kile kwa maana ya lugha yake awe hajui kasema nini, katamka tu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nini umesema kwa lugha yako? Pengine akiambiwa fafanue hawezi kufafanua. Nini maana ya ilmu? Ai, yani alilmu bimaanaha almuradi minha, ni kuifahamu elimu, kutambua ile maana inayokusudiwa kwenye shahada hiyo. Unaposema la ilaha illa Allah, swali, unafahamu maana inayokusudiwa kwenye neno hili? Kama ufahamu, umepoteza sharti la kutamka shahada ya la ilaha illa Allah ambayo Uislamu umejengwa hapo kwanza. Buniya alislamu ala khamsin. Imam Bukhari anasema umejengwa Uislamu katika mambo matano. La kwanza kabisa shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, ni kushuhudia ya kwamba hakuna anastahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mjumbe wake. Sharti la kwanza ili ikubalike shahada ya mtu, alilmu, ni kuwa na elimu. Nini maana yake? Alilmu bimaanaha almuradi minha, ni kuifahamu elimu ya maana yake iliyokusudiwa kwenye neno hilo. Wama tanfihi wama tuthibituhu, na ufahamu yale yanayo kitu gani, wama, na kile kitu ambacho tanfihi kinakataliwa kwenye hiyo shahada, wama tuthibituhu, na kile kinachothibitishwa. Unajua hili neno linakataa nini na linathibitisha nini. Ilmu ambayo unatakiwa uwe nayo, almunafi, ilmu inayopingana kabisa liljahli bidhalika, kuwa na ujinga katika hilo, kwamba wewe uwe unajua, huna wasiwasi wakati wowote ukiulizwa nini maana la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah inathibitisha nini, inakataa nini. Wakati wowote Muislamu aliyetamka hivyo hatakiwi kuwa na kigugumizi, anatakiwa awe na ilmu almunafi, ilmu inayokataa kabisa kabisa biljahli, liljahli bidhalika, kwamba kuwe kuna ujinga katika hicho kitu, hakuna kabisa. Ilmu yako ikuongoze uwe sawa sawa. Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, illa man shahida bilhaqi wa hum ya'lamun, watakaofanikiwa huko mbele ya Mwenyezi Mungu si yoyote yule, illa, isipokuwa man, yule ambaye shahida bilhaqi, ameishuhudia haki. Haki ni nini? Haki ni kitu kimoja tu, dhalika bi anna Allaha huwa alhaqu, ni kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo haki, na vile vyote ambavyo ni kinyume cha Mwenyezi Mungu huwa albatil, hivyo vyote ndiyo batil tu peke yake. Haki ni moja tu, ni Allah tabaraka wa taala. Vilivyobakia kinyume na Allah, hivyo vyote vinahesabiwa kuwa ni batil. Wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil, na vile vyote wanavyoviomba na kuviabudu kinyume na Mwenyezi Mungu vyote vinahesabika kuwa ni batili. Kwa hivyo illa man shahida bilhaqi, isipokuwa watu wote watakuwa katika hasara, watakuwa katika adhabu, watakuwa katika maangamizi siku ya Kiyama. Illa man, isipokuwa wale ambao shahida bilhaqi, wameshuhudia kuishuhudia haki. Hakuna wa haki isipokuwa Allah jalla jalaluhu. Je, ndio imetosha hapo? Hapana. Wahum ya'lamun, Allah anasema na hali ya kuwa wao wanajua vizuri hicho walichokishuhudia. Sio kashuhudia kwa ulimi, lakini kimesemwa nini hajui. Ulimi umetamka la ilaha illa Allah, maana yake nini? Unathibitisha nini? Unakataa? Hajui, maskini kapoteza sharti. Lazima iwe wahum ya'lamuna, na hali ya kuwa wao wanajua kile wanachokisema. Lazima uwe na ilmu. Ai, yaani shahida bila ilaha illa Allah. Pale Mwenyezi Mungu aliposema illa man shahida bilhaqi, nini maana yake? Shahida bila ilaha illa Allah, mtu aliyeshuhudia la ilaha illa Allah. Wa hum ya'lamuna, na hali ya kuwa wao wanatambua, biqulubihim, kwa mioyo yao, ma Shahidat bihi alsinatuhum, yale yote ambayo zimekwisha shuhudia ndimi zao, kile kilichoshuhudiwa na ulimi wake, kile kilichotamkwa na ulimi wake, awe anakijua vizuri kwenye moyo wake. Falau nataqa biha, lau kama mtu atatamka hiyo shahada, wa huwa la ya'lamu, na hali ya kuwa yeye hajui, hafahamu maanaha, maana ya hiyo shahada, lam tanfa'uhu, haiwezi kumnufaisha. Na kutokufahamu maana ndiko kunakopelekea anaikhalifu mtu waziwazi. Muislamu ametamka shahada alafu anafunga herizi. Unaifunga vipi herizi? Kapata mtoto alafu mara anaonekana mtoto kafungwa vinyangarika vyeusi vyeusi humu vya itikadi. Mara mtoto wakati mwingine mchanga anawekewa ndimu kwenye kichwa chake na kisu kilichofungwa hivi, labda kisu cha ukindu, na wakati mwingine anawekewa makaa mawili matatu pale. Unakwenda kumtembelea mtu, anakupigia simu, nimepata mtoto alhamdulillah, haya ninakuja kumuona huyo mtoto, nije nimuone na mzazi, hajambo. Unafika pale unakuta mambo ya ajabu bwana, mbona mtoto umemwekea ndimu kichwani wewe? Mbona mtoto umemwekea jisu hili hapa la nini? Ah, unajua hizi ni itikadi, mila na nini, upuuzi mtupu. Mtoto anajua nini? Aliyemhifadhi katika tumbo la mamake miezi 9 mfululizo hakudhurika na chochote, vipi ashindwe kumhifadhi sasa kuja duniani? Ni kiasi cha kwamba mtu katamka ile la ilaha illa Allah kisha hafahamu nini maana yake. Hiyo ndo inamsababishia mtu kuwa na miporomoko kama hiyo katika itikadi. Kwenye biashara anakutikana anaweka miitikadi mibovu mibovu, kwenye mambo ya furaha ya harusi anaweka miitikadi mibovu mibovu, kwenye mambo ya msiba ya huzuni anajenga miitikadi mibovu mibovu, kwamba eti kuna nuksi zimempata toka aje fulani kwenye mtaa huu, nuksi mie zimentawala, alipoingia tu biashara zangu zikaanza kuyumba, mara fulani kafa, mara hivi, nakwambia toka ingie yeye huyu nuksi tu, mta nuksi na huyu wapi na wapi we. Hiyo yote ni kwamba huyu katamka la ilaha illa Allah pasi na kuelewa sharti la kwanza, alilmu. Jua kwanza wewe nini maana yake hii, nini unathibitisha ukisema la ilaha illa Allah na nini unakataa ukisema hivyo. Hiyo itamuongoza mtu moja kwa moja katika matendo yake, asiwe anayumba, anakuwa amenyooka vizuri sana. Basi anasema falau nataqa biha, lau kama mtu atatamka ile shahada ile, wa huwa la ya'lamu, na hali ya kuwa ye hajui maskini, maanaha, haijui maana yake, lam tanfa'hu, haitomnufaisha chochote, liannahu, kwa sababu yeye lam ya'taqid, hakuitakidi ma tadullu alaihi, yale yanayojuilishwa na hiyo shahada. Hilo ni sharti la kwanza, kuwa na ilmu ya kufahamu nini hapa ninasema na nini ninatakiwa nifanye kwenye hii maana. Sharti la pili, ashartu thani alyaqinu, ni mtu anachokisema awe na yakini nacho. Yakini ni nini? Kabla tujaingia katika maelezo ya wanavyuoni, yakini bwana ni ilmun bila shak, ni mtu kuwa na elimu juu ya jambo, kuwa analijua jambo pasi na mashaka yoyote. Hiyo ndio inaitwa yakini hiyo. Kwa mfano hakuna mtu ambaye ana mashaka kabisa, wala hakuna atakayejaribu akasema jaribuni kwangu mie. Nini? Kwamba tuchukue kisu alafu tuwe tunakiweka kwenye jicho la mtu hivi, halafu tukikiweka kwenye jicho la mtu tufyokoe hivi kidogo, au uma mathalan, uma ule, fungua jicho tutie uma tufyokoe hivi kidogo, labda kama kuna mtu atakuwa na mashaka, huenda kisu kikapinda. Hebu jaribu, labda Mungu mkubwa, fungua jicho hivi, afu kisu kinaweza kikapinda. Hakuna mpumbavu yoyote atakayeweza kufanya hivyo. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja ana yakini, yani hicho kitu hakina mashaka hata 1% kwamba ukitia kisu kwenye jicho, jicho limekwenda wapi? Tayari limekwenda mtuma. Hiyo ndio yakini hiyo kabisa, ni yakini. Kwa hivyo kuwa na yakini maana yake huna mashaka, ufanyi maskhara kabisa kwenye hilo. Hala hala mti na macho, huo ni msemo unasemwa huo, una maana yake, kwa sababu watu wana yakini. Ukinyosha kidole, ukinyosha kijiti kwenye jicho, jicho linakwenda zake, na jicho ni tamu, ndo unaona eti hii nyeupe, hii nyeusi, huyu mzuri, huyu hivi, ndo unaona. Basi hiyo ndiyo maana ya yakini hiyo. Sasa kwenye kutamka la ilaha illa Allah, Mtu anatakiwa awe na yakini nayo. Maana yake kama ambavyo anajua ukitia kisu kwenye jicho, jicho limetoka, ndivyo anatakiwa asiwe na mashaka hata kidogo. Hakuna anayestahiki kuabudiwa, kuombwa, kutegemewa isipokuwa Mwenyezi Mungu tu. Bi an yakuna, vile kwa pale atakapokuwa yule msemaji wa hiyo shahada mustaiqinan, ni mwenye yakini, bima tadullu alaihi, kwa yale mambo ambayo yanajuilishwa na hii shahada. Maana ukisema la ilaha umekataa vyote, hakuna Mungu anayestahiki kuabudiwa, umekataa illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala peke yake. Sasa hicho ulichokisema hicho, kuwa na yakini nacho, usiyumbe. Fa in kana shakan, kama atakuwa yeye ni mwenye mashaka, bima tadullu alaihi, kwa yale mambo ambayo yanajuilishwa na hii shahada hii, akitia mashaka kidogo hivi kwamba labda inawezekana, labda kuna mwanya kidogo wa kwenda kumuomba mtume, labda kuna mwanya kidogo wa kuwategemea malaika. Akitia mashaka, hivi malaika, Mtume Muhammad kweli hakuna hata nafasi ya kuweza kumsaidia mtu kumuomba hivi, la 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 la. Akitia mashaka kidogo tu kwamba la ilaha kidogo, lam tanfa'ahu, haiwezi kumnufaisha hiyo shahada yake anayosema la ilaha illa Allah. Lazima awe na yakini, hilo ni sharti hilo. Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema qala ta'ala, innamal mu'minuna, hakika si vinginevyo waumini wa kweli, alladhina, ni wale ambao kwamba amanu billahi, kwanza wamemwamini Mwenyezi Mungu kisawasawa, wa rasulihi, na wakamwamini mtume wake, yani wakakubali kuwa la ilaha illa Allah Muhammadun rasulullah. Hawa ndio waumini wa kweli. Kisha je, ndo imetosha hapo? Haikutosha mtu kusema hivyo tu. Thumma lam yartabu, kisha hawakuwa na mashaka, hawakutia wasiwasi juu ya imani yao ambayo wameiamini juu ya Mungu na mtume wake. Thumma, kisha baada ya hapo, lam yartabu, hawakutia mashaka kabisa kabisa. Wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah, na wakapambana kwa mali zao na nafsi zao katika njia ya Mwenyezi Mungu. Fa in kana murtaban, ikiwa mtu ni mwenye mashaka, ni mwenye wasiwasi, kana munafiqan, huyu ataambiwa wewe ni mnafiki. Ehe, umesema ulichokisema, lakini bado moyo wako unayumba yumba, kwa sababu hivyo ndivyo walivyokuwa wanafiki katika zama za Mtume, wakisema kwa mioyo yao, lakini wana mashaka na wanachokisema, hawana yakini ya moja kwa moja. Ndiyo maana ikasemwa mathaluhum, mfano wao, kamathali alladhi istawqada nara, mpaka aya zilivyokuja, au kasayibin minas samai, mfano wao ni kama mfano wa mvua inayomwagika kutoka mbinguni. Fihi dhulumatun, mvua hiyo inayokuja ndani yake ina viza vikali, wingu limepiga kweusi. Waradun, ndani yake kuna maradi. Wabarqun, kuna umwesa. Yajaluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iqi hadhara al-maut wallahu muhitun bil kafirin. Sasa Mwenyezi Mungu anasema yakadu al-barqu yakhtafu absarahum, wao wakisikia ule umwesa, maradi, mvua inapiga, kiza kimekuwa totoro, wanatia vidole katika masikio. Mina sawaiq, kutokana na yale makelele, hadhara almaut, kwa kuogopa kifo. Wallahu muhitun bilkafirin, na Mwenyezi Mungu amewazunguka makafiri, hawana njia ya kumponyoka bwana. Sasa nasema katika aya hii, yakadu albarqu yakhtafu absarahum, unakaribia ule umwesa ule ukipiga pa kunyakua macho yao. Kullama adhaa lahum, kila ambapo ule umwesa ukiwamurikia, manake kumepiga wingu, kuna kiza. Mwenyezi Mungu atengeneza hii picha ufahamu nini maana unafiki. Kumepiga wingu, kuna kiza, basi ukipiga ule umwesa kidogo unaleta mwangaza hivi, kisha unaachia. Basi wao huwa wanautamani ule umwesa uje upige upatikane mwangaza, angalau waone mbele kuna nini, watembee. Kullama adhaa lahum, kila ukiwamurikia ule umwesa, mashau fihi, wanatembea kufuata mwangaza ule. Wa idha adhlama alaihim qamu, Na ule umwesa ukiwafanyia kiza, yani ukiwa hauji, ukiondoka, wanasimama hapo hapo. Walau shaa Allahu, na laiti angelitaka Mwenyezi Mungu, la dhahaba bisam'ihim wa absarihim, angeliondosha kabisa macho yao wasiuone huo umwesa, wa masikio yao vile vile wasisikie haki. Nini maana yake hapa? Mwenyezi Mungu hapa anapiga mfano wa Qur'ani na wanafiki. Ukisikia au kaswayibin, au kama mfano wa mvua, maana yake wanafiki na Qur'ani ni sawa sawa na mvua. Hapa Mwenyezi Mungu anaizungumza Qur'ani kimafumbo, huwezi kuelewa mpaka uambiwe. Au kaswayibin, au kama mfano wa Qur'ani, minas sama, inayotoka juu mbinguni. Ndani ya Qur'ani fihi dhulumatun wa ra'dun wa barqun, ndani yake mna viza, yani kuna aya za kutisha juu ya makafiri na wanafiki. Kuna maradi yenye kuwakemea watu na kuna mimwesa. Umwesa ni zile aya ambazo zinazungumzia pepo, zinazungumzia wema watafikia wapi, ule ndo umwesa, umwesa ule. Lakini ukija kwenye maradi, ni maradi ni aya ambazo zinakemea maovu. We mzinifu, uzinifu haufai. Wewe mchawi, uchawi haufai. Wewe mlevi, ulevi haufai. Ndani yake mna mishindo ya maradi, ndani yake mna visa vikali. Ndiyo maana wao huwa wanatia vidole masikioni mwao, yajaluna asabiahum fi adhanihim min as-sawaiq, wanatia vidole masikioni mwao kutokana na makelele makali ya radi. Sio kwamba Mwenyezi Mungu anazungumza radi, anazungumza zile aya zinazowakosoa matendo yao wanafiki. Nyie wanafiki hivi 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 hivi, hawataki kuzisikia zile, kwa sababu wanajua hii aya ninaambiwa mie hapa. Mwenyezi Mungu azungumza kwa falsafa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema yakadu albarqu, zile ule albarq aliyotaja katika aya hii ya nyuma, fihi dhulumatun wa ra'dun wa barq. Barq maanake ni aya nzuri nzuri zinazozungumzia mu'min wa kweli anapata faida fulani, anakutana Mwenyezi Mungu kamfurahia. Basi zikisomwa aya kama zile, yakadu albarqu, unakaribia umwesa, yakhtafu absarahum, kunyakua macho yao. Maanake wanafiki wanatamani na wao, ndio maana wanajichanganya na waumini, na sisi waumini na wanatamani, kwa sababu hakuna asiyetamani kizuri, lakini tamaa hiyo ni tamaa ya dhahiri, moyoni hamna kitu. Ndio maana kullama adhaa lahum, kila umwesa ukiwamurikia, yani kila zinaposomwa mbele yao zile aya nzuri nzuri, mashaufihi, wanatembea, yani wanataka kufuata. Lakini wa idha adhlama alaihim, wanapotoka msikitini kwa Mtume wakienda kwa makafiri wenzao huko, maanake ndio adhlama alaihim, hazisomwi zile aya, hawazisikii. Qamu, wanasimama pale pale, maanake wanabaki kwenye ukafiri wao. Hii ni hali ya mnafiki ambaye Mwenyezi Mungu anampigia mfano kama huu. Ndiyo ni sawa na yule ambaye ametamka kitu lakini hana yakini nacho, anatamani lakini moyoni hamna kitu. Basi anasema kana munafikan in kana murtaba, atakuwa ni mnafiki kama ana mashaka juu ya hili jambo. Waqala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama, na amesema Mtume Mwenyezi Mungu kumwambia sahaba wake, man laqita waraa hadha alhait, yoyote utakayemkuta nyuma ya ukuta huu. Alikuwa anamwambia sahaba wake maneno hayo, utakayemkuta nyuma ya ukuta huu, manake huku nyuma kuna watu wanaishi. Basi ukienda huko ukawakuta watu, sifa yao ni hii, yashhaduna, wanashuhudia an la ilaha illa Allah, ya kwamba hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Lakini kushuhudia kwenyewe mustaiqinan, hali ya kuwa ni mwenye yakini. Mustaiqinan qalbuhu, moyo wake unayakinisha. Basi ukimkuta hivyo, fabashirhu biljanna, huyo mbashirie pepo. Sasa geuza kinyume, utakayemkuta anashuhudia hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki, lakini ana wasiwasi na hilo jambo, la yastaiqinu qalbuhu, moyo wake hauyakinishi, basi fala tubashirhu biljanna, huyo simbashirie pepo huyo, kwa sababu pepo hawabashiriwi watu kama hao. Sharti la pili, lazima msemaji awe na yakini, asiwe na mashaka juu ya anachokisema la ilaha illa Allah. Faman lam yastaiqin, basi yule ambaye hakuweka yakini bima biha qalbuhu, faman lam yastaiqin biha qalbuhu, basi yule ambaye hautoyakinisha biha, kuyakinisha hiyo shahada, qalbuhu, moyo wake, lam yastahiqa dukhula aljannati, huyo atostahiki kuingia peponi. Kwa hilo ni sharti la pili katika masharti ya shahada ya la ilaha illa Allah.
Wa shartu thalith, na sharti la tatu, alqabulu, ni kukubali, lima, kwa yale ambayo iktadhathu hadhihi alkalima, yamehukumiwa na neno hili. Maana tumesema kuna maneno ukiyatamka lazima yatalazimisha hivi. Ukitamka kwamba huyu ni rais, itakulazimisha lazima umtii, kwa sababu haiwezekani awe ni rais alafu awe ni kinyago cha mpapure, akisema haya asiseme haya, haiwezekani. Lile neno lako la kusema huyu ndo rais wa nchi hii, neno hilo peke yake la kulazimisha wewe mwenyewe, wewe akikuamrisha huyu utii, la kulazimisha. Hata kama ukusema kwamba huyu ni rais akiniamrisha tumentatii, hata kama hujasema hivyo, lakini neno la kusema huyu ndiyo rais wa nchi hii, maana yake huyu akitoa amri sisi tutakiwa tutii. Kuna maneno ukiyatamka yanalazimisha maana fulani. Kwa hivyo ukitamka shahada itakulazimisha ulazimishaji fulani. Kwa hivyo kile kinacholazimishwa na hilo neno lazima ukikubali. Isije kawa umetamka lakini omba haya wewe ushatamka la ilaha illa Allah, basi lazima iwe hivi. Usema a mimi hivyo bado, sharti limepotea baba. Alqabulu ni kukubali, lima iktadhathu hadhihi alkalima, kwa yale yote yanayohukumiwa, yanayopelekewa, yanayolazimishwa na hili neno. Min ibadati llahi wahdahu, kinachokusudiwa hapo hicho kinacholazimishwa, ikiwemo ibadati llahi wahdahu, kumwabudia Allah peke yake. Na tukizungumza ibada, unazungumzwa kwa upana wote, ibada za matendo na ibada za maombi. Hata maombi, unapokwenda kuomba haja zako, unapokwenda kuomba shida yako, usiende kwa mtu kama wewe akakusaidie kwa jambo ambalo una uhakika huyu hawezi kufanya hivi zaidi ya Mwenyezi Mungu. Kutaka riziki iwe pana, sijui kutaka uwe na bahati. Kuna baadhi ya watu wanachezewa itikadi zao kwa mambo madogo madogo. Matapeli wamejaa wengi, wengine hudanganya watu, tuna ilmu ya nyota bwana, njoo tukutizamie nyota yako sisi, tukusafishie nyota yako sisi. Unaweza wapi kuisafisha nyota ya mtu bwana we? Basi Muislamu naye kiasi cha kutuliza itikadi kidogo tu, tuliza akili yako, anaweza wapi? Yeye angekuwa shasafisha yake kwanza. Ukimtizama huyo anayesema anasafisha nyota za watu, anasafisha kwa mapesa ya hali ya juu. Nini maana yake? Maana yake mfanya biashara huyu. Basi Muislamu anakwenda pale, nishakwenda kusafishiwa nyota yangu, na hapo Mwenyezi Mungu akijalia, akitoka pale kisha mambo yakanyooka, subhanallah, ndio imekwisha. Ehe, atakusanya migurupu ya watu awapeleke kule, twendeni mkasafishiwe nyota zenu. Nini tatizo? Mimi nilikwenda mambo yangu yalikuwa yamefinyika, nikaambiwa wewe una nyota ya simba, una nyota ya nani? Sasa hiyo kwa kipindi hichi lazima isafishwe kwa mtindo huu, basi tufanye hivi na hivi na hivi. Akafanya, Mwenyezi Mungu akajalia yale mambo akanyooka. Du, itikadi imezidi kuharibika. Basi hayo yote hayo ni katika mambo yanalazimishwa na shahada. Ukisema la ilaha illa Allah, maombi, haja zako zote lazima ziwe zinafungamana na Allah tu. Ushasema hakuna anastahiki isipokuwa yeye. Min ibadati llahi wahdahu, ikiwemo kumwabudia Mwenyezi Mungu peke yake, watarki, na kuachilia mbali ibadati ma siwahu, kuwaabudia wengine siwahu, wasiokuwa yeye. Faman qalaha, basi yoyote atakayesema maneno haya la ilaha illa Allah walam yaqbal dhalika, wala hakulikubali hili, lazima aende kaburini kwa shekhe fulani, lazima uende makaburini kwa masharifu fulani, mpaka ikaonekana lazima akifa azikwe msikitini. Kwa nini sharifu huyu? Kwa nini mkamweke mbali bwana, mkamchanganye na wauza madafu, watu wazinifu, mwana kwereko huko kuna watu wakupwa na kuja huko, milevi iko huko, nani nani nani. Huyu sharifu bwana, sharifu huyu azikwa hapa msikitini, haifai kuzikwa msikitini, tutamtoa akazikiwa huko pembeni huko. Mtume kakataza asizikwe mtu msikitini, na wala usijengwe msikiti maeneo ya makaburi. Ikiwa hapa ni makaburini, basi msikiti ujengwe kule. Makaburini hapajengwi msikiti, na ikiwa hapa ni msikitini, basi maiti yakazikwa kule, msikitini hapazikwi watu. Yani hivi ni vitu viwili ambavyo havikai pamoja katika Uislamu. Kaburi na msikiti ni mbali mbali kabisa. Sasa Kile kiasi cha kwamba watu sharti hili wamelikosa la kukubali kwa dhati ya mioyo yao, hatutakiwi kuwaomba wengine, kuwategemea wengine zaidi ya Mungu. Basi wakafika kwamba huyu hata asipelekwe mbali, awekwe hapa chini ya msikiti, anayekuja humu apite hapo, aliguse, alipapase kaburi lake hilo, halafu baadaye aende kafanya mambo yake. Na wanahusiana watu bwana, ukitaka kunyookewa na mambo yako pita hapa, papasa kaburi la mtu huyu, lipapase hapa, likamate, weka kichwa chako, kisha omba maombi yako garagara pale, alafu kimaliza nenda uone we mambo yatakavyokaa sawa sawa. Sharifu huyu, masharifu hawa, Sharifu Musa, sijui Sharifu nani, Sharifu nani. Tulipokwenda katika nchi ya Kenya tuliyakuta mambo yakupo na kujaa huko. Kuna pahala panaitwa Mambrui, ni kijiji kilichobobea katika mambo ya kizushizushi. Basi haya mambo ya kuabudia maiti haya huko, subhanallah, mikaburi inajengewa jengewa nyumba nzima. Gharama unayoitafuta wewe kujengea nyumba yako limejengewa kaburi. Na baadhi ya wakati huwekwa asadana, walinzi kabisa. Baadhi ya miji huwekwa walinzi, wanalipwa, wasafishaji wa kusafisha kaburi kuliko inavyosafisha nyumba ya mtu. Basi hayo yote ni tisa, hayo 10. Tukaonyeshwa kaburi pale. Unaona kaburi hili, jumba kabisa limejengewa hivi, Kiarabu tunaita adhriha, yani si kaburi la kawaida, kimejengwa na kijumba kibanda hivi fulani. Umeona kaburi hili? Kaburi. Ukitizama hapo si unaona kama kazi kwa mtu hapo? Ndio ndo kaburi eti. Basi bwana, hapo hakuzikwa mtu, hapa umezikwa mchanga. Mchanga uliochotwa kwenye kaburi la mtu Lamu. Mchanga umechotwa Lamu, mji mwingine kabisa, umechotwa mchanga kwenye kaburi la huyo sharifu. Kisha ule mchanga ukaja ukafanyiwa mazishi, ukazikwa kama anavyozikwa mtu. Kaburi likachimbwa, wachimbaji kaburi wakalipwa, kisha likafukiwa. Baada ya kufukiwa, usije ukashangaa pakasomwa talkini pale, mnafanya nini? Mmezika mchanga nyinyi wenyewe hapa. Kisha baada ya hapo huo mchanga huo ukajengewa kaburi hilo. Hili kaburi unaambiwa kaburi kazikwa mara mbili, manake sharifu kule kazikwa na huku kazikwa vile vile. Kwa hiyo nyie mnaye huko mtaomba kivyenu vyenu, na sisi makombo kombo ya baraka tunayo huku. Itikadi ya watu imefikia hivi, itikadi za watu zimefika hivi. Basi hii ni kiasi cha kwamba watu hawakukubali ile maana ya shahada mbili, bimaana sharti limepotea kabisa kabisa. Faman qalaha, atakayesema la ilaha illa Allah walam yaqbal dhalika, wala hakuyakubali hayo kwamba hustahiki wewe kwenda kuomba kutegemea watu, ni Mungu peke yake. Lam tanfa'hu walam yaltazim bihi, wala hakulazimiana na mambo hayo. Kana min alladhina, atakuwa ni katika wale ambao qala Allahu fihim, Mwenyezi Mungu amewazungumza katika kitabu chake. Katika aya ifuatayo tutaisoma insha Allah baada ya adhana wa adhanul isha biidhnillah tabaraka wa taala. Anasema faman qalaha walam yaqbal dhalika, basi atakayesema maneno hayo lakini ikawa hakukubali, anasema lakini akiambiwa usifanye hivi, anasema inawezekana vipi bwana, lazima tutegemee hawa watu wakubwa bwana. Hakukubali, walam yaltazim bihi, wala hakujilazimisha na hilo jambo ambalo linafahamishwa na hili neno la la ilaha illa Allah. Kana huyo mtu atakuwa min alladhina qala Allahu fihim, katika watu ambao Mwenyezi Mungu amesema kuhusu wao, innahum kanu, hakika hawa walikuwa huko duniani, idha qila lahum, pindi wakiambiwa wao la ilaha illa Allah, hakuna anastahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, hakuna anastahiki kutegemewa kwenye shida na raha, matatizo isipokuwa Allah. Wakiambiwa hivyo, yastakbiruna, walikuwa wanafanya kiburi. Huyu mtu huyu ni Muislamu vyo, lakini anaweza akaingizwa katika aya hii. Nini maana yake? Maana yake ushaambiwa wewe la ilaha illa Allah haitaki ukae hapa, ulifanye hili, lakini yeye hakubali. Basi ataingizwa katika aya hii, katika wale walioambiwa la ilaha illa Allah wakafanya kiburi. Nipishe mie wewe, unajua hilo wewe. Hakuna tatizo kwenda hapo. Unakwenda watu kwenye makaburi naomba, na ukisoma kuna vijitabu vidogo vidogo hivi ambavyo vinaenezwa enezwa vimo, na watu wananunua katika maduka, msikiti Jibrili, sijui msikiti gani, wananunua wanasoma. Kuna vitabu vina mambo ya kupwa na ya kujaa ambayo kuwemo katika nyumba ya Muislamu ni hatari.
Kama vile Ganju la Arshi na vinginevyo. Vimo vitabu vidogo hivi, ambayo kitabu cha uradi hichi ukifungua ndani ya maeneo ya matawasuli unakuta kabisa nadi aliyan, nenda kamwite Ali bin Abi Talib, madhhara alajaibi, hutaona hapo pahala pa kudhihirisha maajabu. Hebu mtegemee kweli kweli, ukiwa na shida ita madad madad ya Ali, wakati mwingine ya Abdul Qadir Jailani, wakati mwingine ya Rasulallah, wakati mwingine ahlal wilaya. Wanatamka waziwazi kabisa watu wale, watu wa nyumba ya mtume wale, fabikum ya ahlal wilaya, kupitia nyinyi eni watu wa nyumba ya mtume, kullu kurbatin tanjali, kila tabu kila shida inakaa pembeni. Vipi la ilaha illa Allah ya mtu imenyoka hapa? Vimo katika vitabu sijui Simtu Durari, vitabu vya maulidi hivi, Maulidul Barzanji, kadhalika vile vile kwenye Ganju la Arshi yamo maneno ya ajabu, ya Aliyu ya Aliyu adrikni, unakuta yameandikwa sasa, na mtu anaambiwa hii ni uradi huu utauleta asubuhi na jioni, nunua kitabu hicho kike nyumbani mwako, Ganju la Arshi, kitabu kidogo hivi. Ni vitabu ambavyo kutupiliwa mbali bwana, havifai kabisa kuwemo katika nyumba ya Muislamu, vinaharibu itikadi ya mtu. Vitabu vinavyofaa mathalan, eka katika nyumba yako Hisnu Muslim, kinga ya Muislamu, mna dua mule sahihi zilizochukuliwa katika Bukhari na Muslim za kukufunza wewe toka unaamka asubuhi mpaka unalala, mambo yote unayoyafanya zimewekwa hadithi na dua mule. Ukifanya hivi fanya hivi, ukivaa nguo, ukivua, ukiingia ndani, ukilala na mkeo, ukipata jambo zuri, ukipata jambo baya, ukimuona mlemavu, ukimuona mtu kavaa nguo nzuri, alimradi kadha wa kadha wa kadha. Haya ndiyo mambo sahihi watu watakao kuyashika, sio kumtoa mtu katika itikadi yake sawa sawa. Basi wakiambiwa bana la ilaha illa Allah haitaki hivi, yastakbirun, wanafanya kiburi. Wayaquluna, na wanasema a inna latariku alihatina, hivi sisi tuwaache miungu wetu. Na ukigeuza hii kwa Waislamu wa sasa, hivi sisi tuache mashekhe masharifu waliozikwa watukufu wenye makarama, tuwaache hawa? Lishairin majnun, kwa maneno ya huyu mtunga mashairi. Wao walikuwa wakimwambia Mtume Muhammad katika zama hizo, lishairin, mtunga mashairi tu wewe, majnun, mwenda wazimu tu wewe, tuache mambo yetu ya mababa zetu, miungu yetu mbalimbali ya kutusaidia katika shida zetu, kwa sababu ya maneno yako bana. Na hivi katika Waislamu hapo wanatamka tuache sisi kutegemea masharifu mawali kwa sababu ya maneno yenu nyie mawahabi. Ala, hatuachi. Basi atahadhari Muislamu anaweza kuingia katika aya hii akaamba wewe unaifanyia kiburi la ilaha illa Allah. Wa hadha kahali ubadi alquburi alyawma, unasikia nasema, na hii ni sawa sawa na hali ya wanaoabudia makaburi hivi sasa, ndio hivi hivi. Fa innahum yaquluna, kwa hakika wao wanasema la ilaha illa Allah, wanasema lakini wala yatrukuna ibadata alquburi, wala hawaachi kuabudia makaburi, hawaachi kabisa. Maanake hoja ni nini? Kwani unakwenda kufanya nini kwenye kaburi? Hebu tueleze mpaka tukuelewe, kinachokupeleka pale nini? Ni ibada, unakwenda kuabudu, unakwenda kuomba. Mwingine anataka kuficha ili asiitwe mshirikina, aseme sendi kumuomba huyu, mimi nakwenda kwa huyu namuomba Mungu antakabalie na aniwepesishie mambo yangu kwa baraka za huyu. Huyu mtukufu huyu, huyu ni shekhe, huyu ni sharifu, ni kijukuu cha Mtume inshallah. Ehe. Kwa hivyo unakwenda kufanya nini pale wewe? Mimi ninakwenda pale kumuomba Mungu kwa baraka za huyu, Mungu aniwepesishie mambo yangu. Haya, kaa hapo hapo. Hapo hapo kaa. Si baraka za huyu ndizo unazitegemea eti Mungu akutatulie mambo yako, akuwepesishie mambo yako kwa baraka za huyu. Tayib. Swali la msingi linakuja, kama kweli unatafuta kitu chenye baraka, kitu hicho Mungu akuwepesishie mambo kupitia kitu hicho, kama kweli unatafuta hicho, jijibu mwenyewe swala hili. Hivi zile rehma za Mwenyezi Mungu na utukufu wa huyo aliyezikwa hapo, kipi bora kwako wewe? Maana Mwenyezi Mungu anasema wa rahmati wasi'at kulla shay'in, rehma zangu zimekienea kila kitu. Yani kitendo cha wewe kukaa kitako kumwomba Mwenyezi Mungu niwepesishie jambo langu, birahmatika ya arhamar rahimin, kwa rehma zako niwepesishie jambo langu. Kitendo hicho au kwenda pale kwa Mwenyezi Mungu niwepesishie jambo langu kwa baraka za huyu na utukufu wa huyu. Hivi wewe kwa imani yako Na itikadi yako na akili zako zilizokuwa salama, rehma za Allah jalla jalaluhu, na hiyo utukufu, sijui cheo, sijui usharifu wa huyo aliyezikwa hapo, kipi kwako wewe ni kizito hapa? Jawabu lisilokuwa na mashaka, rehma za Mwenyezi Mungu ndizo ambazo kila mmoja anazitarajia. Maana Mtume kasema hatoingia peponi yoyote katika waja isipokuwa kwa rehma za Mwenyezi Mungu. Maswahaba wamuulize Mtume, hata wewe hutoingia peponi kwa matendo yako mpaka Mungu akurehemu? Akasema hata mimi, illa an yataghammadani Allahu birahmatihi, isipokuwa atakaponifunika Mungu kwa rehma zake. Ala, kumbe mpaka Mtume mpaka arehemewe na Mungu. Kumbe rehma za Mwenyezi Mungu si chochote, si mchezo. Mpaka zikufike rehma za Mungu ndo uingie peponi. Sasa wewe katafute la mwingine yoyote likupelekea huko peponi, utakuta kwamba hakuna lolote linalofua dafu kwenye rehma za Mungu. Sasa kiasi cha shetani kuichezea itikadi ya mtu tu basi, kumwambia nenda hapa, huyu mtukufu huyu, huyu kizazi chake mpaka kwa mtume huyu, huyu kafanya hivi kafanya hivi kafanya hivi, ana makarama, basi nenda kaombe kagarega, mwambie Mungu akutatulie shida zako kwa yeye. Hivi unamdharau Mungu kiasi gani? Hebu lete taswira, vipi Mungu atakukasirikia wewe? Ah, hivi adabu zako ziko wapi? We nimekufungulia milango ya rehema zangu, hutaki, unaniambia nikutatulie mambo kwa utukufu wa huyu. Kama Mungu atakuuliza swali siku ya Kiyama, hivi wewe alikufahamisha rehema zangu na utukufu wa huyu, utukufu wa huyu ndo ninaupenda zaidi au una thamani zaidi kuliko rehema zangu, unamjibu nini ya Rabbi? Huna jawabu la kumjibu. Ni kiasi cha wewe kushika tama. Sasa ndugu Muislamu, usichafuliwe itikadi yako, kaa kitako barabara kwenye jambo lolote. Ukiambiwa hapa unaweza kwenda kutatuliwa shida yako, linganisha vipi na rehema za Mwenyezi Mungu. Walillahi almathalul a'la. Mwenyezi Mungu mfano wake ni wa juu kabisa, huwezi kumfananisha na chochote. Kwa hivyo haya mambo yanatakiwa yapimwe katika kipimo chake. Anasema kahali ubadil kuburi lyauma, ni kama ilivyo hali ya watu wenye kuabudia makaburi. Wala wasiwaambie watu hatuendi kuabudu sie, hatuendi kuswali pale, hatuendi kuomba, tunamuomba Mungu kupitia baraka za hawa. Hivyo hivyo baraka za huyu na rehema za Mungu zipi zina thamani kwako? Utaona kwamba unachokifanya huwezi kutoka kwenye kaburi, hakuna kheri. Ondoka hapo kabisa, ondoka. Fa innahum yaquluna la ilaha illa Allah, hawa wanasema la ilaha illa Allah, wala yatrukuna ibadata alquburi, lakini bado hawaachi kuabudia makaburi. Fala yakununa qailina limaana la ila qabilina limaana la ilaha illa Allah. Kwa hivyo hawatokuwa wao wameikubali ile maana ya la ilaha illa Allah. Sheria haiwezi kuambia kubali huyu, hajakubali bado anafanya ukorofi. Fala yakununa, basi hawatokuwa wao qabilina, ni wenye kukubali limaana la ilaha illa Allah, kuikubali ile maana ya la ilaha illa Allah. Nasalullah alafwa wal afia. Hili ni sharti la tatu katika masharti ambayo tutayataja, takriban masharti 7 au baadhi ya wanaoviona wameweka masharti 8 ya la ilaha illa Allah kwa mujibu wa dalili za Qur'ani na Sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam zilivyokuja, ndo zikaonyesha ili la ilaha illa Allah ya mtu ihakikike vizuri, ikubalike vizuri, basi kuna masharti kwanza lazima yapite, na miongoni mwa hayo ni kukubali. Ukishakusema la ilaha illa Allah, hebu kubali kwa moyo wako, usitafute makorokoro mengine, jilazimishe, jisalimishe kwenye hili jambo. Mimi nimesema hivi, basi hicho hicho kilichotakiwa ndo nitakachokifanya. Ukileta ukorofi, la ilaha illa Allah unasema, lakini una yako, una yako, una yako, basi hapo pahala itakuwa wewe unajiingiza katika mashaka, na hakuna atakaye kutoa katika mashaka hayo isipokuwa ni nafsi yako mwenyewe. Wewe mwenyewe ndo unaweza kujitoa, ni kudecide kuchukua maamuzi yaliyokuwa salama. Mimi nimeumbwa na Mungu na nitarejea kwa Mungu. Je, nitakaporudi kwa Mungu mie akiniuliza kuhusu jambo fulani nitaweza kumjibu mie? Kama itakuwa swala hilo ni zito, basi bora niliache hapa hapa duniani kabisa, niende kwa Mwenyezi Mungu nikiwa salama kabisa, nitakachoulizwa niwe na jawabu nacho. Bila ya hivyo utakuta hapa duniani watu wanakupeleka twende huku twende huku, halafu siku ukiingia kaburini unaingia peke yako, pengine wewe umekufa, wao ndo wanatubia, do fulani kafa, hebu sie tuache mambo haya. Ala, mbona walikuwa naye pamoja duniani, wanazunguka naye, wanakwenda maziarani, makaburini, kuomba, kugaragara, sijui kwenye mizimu, sijui kwenye kadha kadha, wanakwenda pamoja. Kufa wewe ndio wao wanasema du, jamani tutubieni. Unaona mambo hayo? Kumbe na wewe ulitakiwa uanze kuwachukua maamuzi ya kutubia kabla hujafa, isije ikawa wewe umekufa watu ndo wanapata lesson, do jamaa kisha kufa hivi, hebu mie watu wakatubia kwa kifo chako wewe. Nasallallahu alafwa wal afia. Insha Allah Tutakuja kuendelea na mambo haya katika darsa ya kesho biidhnillahi alkarim. Leo tutasimamia hapa.